Unajua mpira ni dakika 90 na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo usipofanya kosa huwezi kuadhibiwa, lakini ukifanya kosa lazima utaadhibiwa. Kwa hiyo ndo haya yanayotukuta sasa hivi kwenye klabu yetu. Leo hii kutoa draw tu watu wameshaanza kupiga kelele, lakini mimi nasema tumwache mwalimu afanye kazi. Tumemwamini na viongozi wetu wamemwamini. Kwa hiyo afanye kazi vizuri, akifanya kazi vizuri mambo yatakuwa mazuri. Kikubwa ni kumpa sapoti, mambo yataenda vizuri, tusiwe na jazba.
Eh?
Yaani unajua kila mtu ana muono wake, sio? Kwa hiyo kuna watu wanakuwa kama wana jazba. Kwa hiyo kikubwa ni utulivu, tumwache mwalimu afanye kazi, tuone mbele ya safari. Lakini mimi najua viongozi wangu ni wasikivu. Na baadhi ya viongozi wamecheza mpira na wanajua. Kwa hiyo kikubwa tu ni kumwamini mwalimu, mwache afanye kazi, wao ndo wenye maamuzi ya mwisho. Sawa, wanachama mna nafasi yenu na nyie, lakini tuache viongozi na kocha, tuone mbele ya safari kuna nini.
Ilishawahi kutokea wakati unacheza kukawa na kocha ambaye sawa mnapata ushindi lakini kelele za mashabiki zinakuwa ni nyingi sana kwako kama mchezaji. Iliwahi kutokea hilo kwenye career yako ya uchezaji?
Ya, hivyo vitu vipo, kwa sababu kama leo hii sisi tulikuwa na kocha Tito Mwaluvanda. Yule kocha mechi zote sisi tumeshinda, afu tumebakisha mechi 5 za ligi, lakini tushatangaza ubingwa. Lakini baadaye akaonekana afai, akaletwa Shungu. Sasa vitu kama hivyo kwenye mpira vipo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe wavumilivu.
Watu walipaza sauti
Watu walipaza sauti, huyu kocha sio, wakati kocha kaleta mafanikio bado mechi 5 sisi tulishatangaza ubingwa. Kwa hiyo zile mechi tulikuwa sisi tunaenda kucheza kama kukamilisha ratiba tu.
kukamilisha ratiba,
Unaona bwana.
lakini
Akafukuzwa.
na shida walikuwa wanasema ni nini kwa wakati huo?
Basi tu yani tayari mtu wakishakujengea chuki, kwa hiyo lolote linaweza likasemwa, sio? Mwisho wa siku wanakutoa wanamweka mwingine.
Sababu mpira mzuri hamna, au ndo sababu za kishabiki?
Kwani unajua kwenye mpira kinachotakiwa ni pointi 3 muhimu.
Sahihi kabisa.
Pointi 3 muhimu tunazipataje? Kwa hiyo mwalimu ndo atajua jinsi gani ya kuzipata zile pointi. Lakini kikubwa watu kumwamini mwalimu na kusubiri kuwa wastamilivu, tutapata tu tunachokihitaji.
Sawa sawa, hapo hapo kwenye Yanga, labda unaitabiria nini Young Africans hasa kwenye michuano ya kimataifa msimu huu ambako pengine mnahitaji kuweka alama kubwa zaidi?
Yeah. Mimi nasema kwanza Yanga ina wachezaji bora. Ina wachezaji bora na wachezaji ambao wanaweza wakaamua ushindi. Unaona? Kwa hiyo kikubwa ni sisi tu wanachama wapenzi kuwavumilia wachezaji wetu, waache wafanye kazi ambayo wanapewa na mwalimu wao. Lakini mimi nasema Yanga iko vizuri na mwaka huu yatakuwa kama yale yale ya mwaka jana, tunachukua ubingwa.
Kwa maana hapa ndani hamna shida.
Ndani hamna shida, huku nje ndo kulikuwa na shida sana, na sisi kiu yetu kubwa ni kupata mafanikio, sio kuwa mabingwa wa Afrika.
Sahihi, kwa Afrika.
Kwa hiyo huku tunakokwenda mambo naona yanaenda vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda unashikilia rekodi kubwa sana ambayo mpaka hivi sasa zaidi ya miaka 25 bado vijana wanahangaikia kuivunja, kwa maana ya kufunga goli 26 kwenye msimu mmoja. Imepita misimu mingi na kwa sasa wachezaji wa kigeni kwa maana eneo la washambuliaji wameonekana kuwa wengi na uwezo mkubwa. Unaziona dalili za hiyo rekodi kuvunjwa?
Mimi nasema inawezekana, maana naona jinsi gani wachezaji wale mastreka wanavyojitoa, na kweli wanajitoa so hata na hawa wazawa nao wanajitoa vile vile, wanakuja juu. Kwa hiyo mimi nasema nitafurahi sana kama rekodi itavunjwa na mzawa, sio? Kwa sababu bado tutashikilia sisi wenyewe wa Tanzania.
Eh?
Yeah.
Yaani ikiwa kigeni haitokufurahisha sana, lakini
Haitanifurahisha sana, lakini ndio hivyo, kwa sababu ameshavunja sawa, lakini beta zaidi angepatikana Mtanzania. Mzawa amefanya ile issue, amenipita mimi na ameongeza. Burudani sana. Yeah.
Lakini fahari kiasi gani? Kwa sababu tunaona mzee Kibadeni naye anashikilia rekodi yake kupiga hat-trick kwenye dabi, wewe unashikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora kwa kufunga goli nyingi zaidi.
Yeah.
Kama wachezaji wa zamani, kwa namna gani pengine mnaamini ni fahari kwenu?
Kwanza ni historia mzuri ambayo tumekaa muda mrefu, historia haijavunjwa. Rekodi ya mzee Kibadeni na rekodi yangu bado tumeshikilia. Na sisi tunasikia faraja kubwa. Lakini sasa hivi tunasema basi watokee vijana nao wapite hii kitu. Unaona bwana, Na sisi tuwe na amani, na sisi tuseme da kweli wale vijana walifanya kazi wakavunja rekodi.
Wakaivunja rekodi.
Unaona bwana. Lakini kama hatajitoa rekodi itabaki kwetu tu.
Nenda rudi mpaka sijui tufe ndo itavunjwa.
Lakini hivi karibuni tuliona mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere alifika kwenye goli 23.
Na tatu. Yeah.
Kwa namna gani unaona spidi yake ilikuwa na matumaini na pale ambako aliishia na washambuliaji ambao wako sasa?
Unajua sasa hivi wachezaji wetu wakishapata kama wamefika goli fulani wanaridhika, hawataki tena kujitoa kama walivyokuwa wanajitoa mwanzo. Unaona Kagere kweli alikuja mpaka goli 23, si mchezo, kapambana, lakini mwisho wa siku akaishia hapo. Unaona bwana?
Msimu wa pili hakufikia hata pale.
Yani ndo akugusa kabisa. Unaona, sijui kafunga goli mbili, sijui moja. Unaona bwana. Kwa hiyo wanatakiwa wasikate tamaa, wanatakiwa waendeleze yale mafanikio. Ya.
Kwa washambuliaji ambao tuko nao sasa, hasa kwenye msimu huu, pengine ni majina gani ambayo unaona yanaweza kama sio kuifikia au kuikaribia zaidi rekodi ambayo umeiweka? Sababu kuna mastrika wengi kwa sasa hivi kwenye ligi yetu.
Kweli kuna mastreka wengi na kila timu sasa hivi zimejiandaa vizuri, lakini kwa sababu sasa hivi ligi yenyewe hata mimi sijawahi kwenda uwanjani na sijui wachezaji gani, sio? Lakini mimi nasema wakijitahidi wanaweza wakapata mafanikio ya kuvunja rekodi.
Pale Yanga kuna Dube, lakini yupo Ekua, yuko Doumbia, huko Simba kuna akina Soa, na washambuliaji wengine akina Selemani Mwalimu wa Kitanzania.
Yeah.
Pengine majina kama hayo hauoni kama yanaweza kuwa na dalili ya kufikia rekodi ambayo uliiweka?
Wanaweza, ndio hivyo nasema wajitahidi kuto kukata tamaa. Kama pale walipofika basi waendeleze. Wakiendeleza na wakijitoa, wanaweza wakavunja.
Kila kitu kinawezekana.
Bwana.
Pengine kuna siri ya ziada ambayo mlikuwa nayo wenyewe wakati mnacheza, kwa sasa vijana bado hawajaipata.
Ndo sasa wanatakiwa wao waje kwetu sasa tuwape udambu udambwi. Unaona bwana eh? Kwa sababu mimi siwezi kutoka hapa niende nimfuate mchezaji nimwambie bwana kuna 1 2 3, hapana. Yeye anatakiwa aje kwangu apate madini. Bwana wewe ulikuwaje, unafungaje bwana? Ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo mimi nitampa madini yale, akiyapokea mazuri ayachukue, mabaya ayaache. Lakini sidhani kama nitampa mabaya, lazima nimpe mazuri. Lakini wachezaji wa Kitanzania hawana mwamko huo yani.
Kuwafuata waulize bwana, ulianza vipi?
Unaona bwana, mpaka leo rekodi haivunjwi vipi? Wewe ulifanyaje fanyaje? Kwa hiyo hawaji, kama hawaji basi sisi tunabaki na madini yetu.
Unabaki nayo,
Mwisho wa siku Mungu akituchukua basi naondoka nayo.
unaondoka nayo.
Yeah.